Mengi nchini, lakini ipo na huzuni tunapokosana. Amani tunapokukosa nchini, viongozi wakipishana ni vita na njaa kara bara.
Kama tunataka haki, usawa, tujenge viongozi wazuri na sio kumjua kiongozi sura kabla ya tabia. Ona alifanya nini na leo anataka nini. Badilika kabla kizazi chako kijawa kama wana wa Israeli walivyoteseka kule Misri. Vuta hisia, vuta hisia.
Wengine hapa nchini si kwao, kimakazi bado tunao. Nchi ya upendo, amani, ila wapo viongozi kafiri wanataka kuiharibu nchi ya upendo, amani na la.
Wema wanakufa, wabaya wanarisi mali na vyeo na kuwatesa watoto waliobaki yatima. Na leo ukichagua viongozi wabaya, nani atawaona hao? Wanaoishi na virusi vya ukimwi, nani atawaona hao? Wajane, bibi, babu, wanyonge wasiojiweza, nani atawaona hao?
Nani achague? Ni wewe nami, tumpate kiongozi anejali watu, acha tamaa, tambua.
Yeah, maana no love, no money kwenye dunia hii. Betray ndo ina chansi katika karine hii. Wenye kesi na wana pesa wanawaita masi. Blendi anateseka, ana raha maskani, wajukuu wanamtizama, shida zinawapa huzuni, magonjwa anawapitia, dawa zimepanda bei, wa ukweli anasaritiwa, wanashukuru miungu ili wapate vyeo. Majeneza ndio vitanda vya wenzetu wanavyolalia, wakiamka ndizo pesa walizozisujudia. Najua nasikia maneno tunayoongea, masista wanasagana eti wamechoka kutoswa, mabraza wanaoana eti dini jinsia moja, mwanafunzi amechomwa hadharani eti kwa wizi wa kuku. Da, nikifukwa na ada kaka wala dada, anategemewa na bibi, misaada imenunuliwa, vilema watapata nini? Rushwa adui wa haki, la bado haijahukumiwa. Kijiji cha tambua haki, haki bado hajapewa, wamepewa wenye pesa, maskini wamebaguliwa. Maisha yamepanda bei, maybe ugumu wa maisha ni kipimo cha akili. Elimu ya maskini ni ya kutoa ujinga, na elimu ya tajiri ni ya kufikiri mwanga. Na kila mwanadini anaamini anachokiamini, fainali akija manani, ila wengi tunaamini life minus Jesus is equal to zero. Emola tuweke first class before class, tusijebaki tukawa wanapotevu tuliojawa maovu.